Sisi tumepata bahati kuliko Watanzania wengi, na leo niwaambie, mradi huu ndio mradi wa kwanza uliofanya Wizara ya Kilimo kuamua kuanza kuleta mradi wa visima vidogo nchi nzima ya Tanzania. Hapa nyie mlikuwa mnafanyiwa majaribio, mkaonekana kama kitu kumbe kinaweza kikawa kizuri na rahisi kuliko kujenga hii mabwawa makubwa. Haya yatajengwa, lakini hivi vitafikia wananchi wengi zaidi na kwa haraka zaidi. Wewe ulikuwa unavuna mara hii, uvuna kwenyewe kwa bahati nasibu, mara mvua imekatika mahindi yamenyauka. Sasa hivi una uhakika wa kulima mara ngapi? Mara tatu. Tena hata inge ukiamua hata ulime mchicha enda hata mara 10. Kama ni mwezi mmoja umevuna, mwezi mmoja umevuna. Kwa hiyo maana yake kile kipato ulikuwa unakipata mara moja kwa mwaka, sasa unakipata mara tatu hadi mara 4 kwa mwaka mmoja. Yaani katika hali ya kawaida ni jambo la maendeleo, ni jambo la mapinduzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuyafanya kwenye sekta ya kilimo. Nyie hamsemi maneno, nyie mnasema halisi kwa sababu kwenu mmeshafanyiwa. Mmewekewa kisima, mmewekewa bwawa, mmewekewa miundombinu ya umwagiliaji. Jamani, mbebe mbeleko gani? Maana huyu mtoto amebebwa afu ajishikilie, kanyosha miguu na mikono, yani wewe jishikilie kidogo. Hataki kujishikilia. Iliyobaki ni nyie tu kujishikilia, ili hii miundombinu ilete mapinduzi kwenye maisha yenu. Hapa Mheshimiwa Rais ametoa hizo hela kwa sababu anataka kutengeneza matajiri. Anataka kutengeneza Watanzania matajiri. Wasio Watanzania matajiri watoke mjini, Watanzania matajiri watoke hadi vijijini wawe matajiri. Kwa hiyo nyie hamtakiwi kuongea kwa unyonge, maana mnajiongea kwa unyonge kama watu maskini. Yaani naangalia mbona hawaongei kwa kujiamini, kwa furaha? Yaani hapa ilitakiwa yaani mwe mnasema ni furaha kwa sababu mambo mliofanyiwa haya ni makubwa tayari, yanatosha kabisa kuondolea umaskini. Kuwekewa hivi haimaanishi ni wajibu wa serikali kuja kila asubuhi kuangalia umeamkaje leo bwana unaumwa sasa nani atamwagilia? Hapana, huo sio tena wajibu wa serikali. Huo ni wajibu wako. Nimewekewa utajiri wote huu, sasa na mimi upande wangu nichukue wajibu, nitimize wajibu wangu wa kujishughulisha. Hivi soko liko wapi? Hivi sijui nini kiko wapi? Hivi yani mwenyewe unapambana kwa sababu watu wengine wanatamani kuwa na hivi wengi lakini hawana uwezo. Wengine wenzenu anakopa hela hii benki. Anatakiwa alipe mkopo hapo hapo apate na faida. Wewe umepewa zawadi hii. Au mnakatwa mnalipa? Si umepewa tu. Ndugu zangu, yani bahati mlioipata hata mimi naitamani. Hata Watanzania wengine wangeona hapa wangeshangaa ni bahati mmeitoa namna gani. Onyesheni namna sasa ya kutafsiri hivi vilivyowekwa hapa katika mabadiliko ya maisha yenu. Na mabadiliko haya hayaji kwa bahati mbaya, yatakuja kwa nyie kujituma na kuamua kuwa sasa sisi tunataka tutoke umaskini kwa nyanya hii. Tunataka tutoke umaskini kwa sijui mahindi haya. Ukiona mdudu ameanza, sio jamani serikali jamani wadudu wameshaanza, unaenda kwenye duka la dawa. Hivi wadudu hawa ni wadudu gani jamani? Unaenda kwa mtu wa pili. Maana si wewe tunahangaika unaofanya biashara una mtu mgongoni wa kufuatilia. Unahangaika kwa sababu kimtaji chako umekiweka pale unataka kisipotee. Kwa hiyo huu ni mtaji serikali imewekeza, lakini imewekeza ili nyie mbadilishe maisha yenu. Lakini afisa kilimo sasa na wewe upambane. Maana umepewa jaribio la eka 20 hapa. Ni jaribio dogo, si ndio? Ni wa eka 20 kweli? Sio maeka malaki na malaki huko. Umepewa jaribio la eka 20 kwa sababu umeweka hapa na pikipiki si ulipewa bwana? Na pikipiki unayo. Aka kashamba unazunguka dakika moja. Umeona dalili. Mimi nimesikia na kuona wale wadudu afu mahindi yameharibika kule sijui. Kwa hiyo wewe uwe mbunifu. Yaliyosomwa shule ni 10% ya mambo yaliyoko, elimu iliyoko duniani. Nenda uliza hivi hivi naponaje, hivi wewe unafanyaje, wako wakulima binafsi, iko serikali, ziko taasisi, hebu jishughulishe ili hawa waone mabadiliko kupitia elimu yako, kupitia kazi hii nzuri ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Tunatamani hawa wawe wanagombania eti halipi chochote, hata kulipa umeme nayo jamani. Hii umewekewa bure, haudaiwi hii pampu. Aliwaambia mzee Mwaka gharama yake. Mngejichanga nyewe mngefuata lini kutengeneza hii?
Sasa majukumu madogo madogo tuyatimize. Unavuna, unajua kuwa haya maji yanagharimiwa. Ulikuwa unalima mara moja kwa mvua, sasa ulimi unalima miaka mara tatu kwa mwaka, ujue kuna maji ambayo yana gharama yake ambayo ndio umeme, natakiwa wewe ulipe. Kwa hiyo tujitimize wajibu wetu wa majukumu yaliyo upande wa kwetu. Upande wa serikali, Mheshimiwa Rais kashajimalizia kazi kwa upendo mkubwa wa ajabu. Kwa hiyo tuende kuona mawazo yenu wanawaza utajiri. Ukiwaza utajiri asubuhi saa 11 unasikia umeshaamka. Unajua kama unatamani hela uta usingizi hauje. Yaani unasikia nguvu zinakuja tu saa 11 unasikia umeshaamka uko shambani. Unaangalia kuna mdudu, unaangalia kuna majani, unaangalia kuna kitu gani hapa kimetokea. Kuna tatizo unatafutia utatuzi. Ukai ulali nyumbani, jamani leo bwana shamba hajaja, yani sijui itakuwaje. Ah we. Pambana, mtafute bwana shamba kwa simu hapatikani, unapiga kwa wilaya hapatikani, unatafuta kwa jirani, maarifa mengine yako wapi? Lakini hapa niwaambie ni kuondoa umaskini kama mtatumia kwa uzuri. Msipotumia vizuri mtaitia hasara serikali na nyewe wenyewe mtapoteza muda wenu na nguvu zenu za kuamka kukaa hapa, alafu vitu havileti utajiri. Lakini huu ni utajiri hapa, mimi nawaambia. Kwa hiyo mtumieni kwa utajiri. Mimi hoja yangu tu kwa maafisa kilimo sasa kwenye ushauri wa mazao gani walime lini. Hiyo ni lazima mpambane hao wananchi waone hiyo fursa. Tafuteni bidhaa au vitu ambavyo vitaweza kuwarudishia, yani kuwalipa kwenye biashara yao. Kila msimu kama mnavyosema, lakini msifanye vitu vya mazoea ambavyo tena anatafuta kwa kuuza mara soko alipo mara nini, hapana. Lakini au hakina faida ya kutosha, hapana. Mfanye kabisa na nyie huko kwenu huwa kuna si afisa masoko, si mazao mchanganyiko na masoko, afanye wajibu wake vizuri.